Manukato ni chukizo mbele za.
Tuwe wima kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni, nitaingia
Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni.
Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni, nitaingia.
Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni.
Nitaingia.
Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu,
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Karibu, simama na kusanyiko kupokea. Wageni tatujulisha tu jina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Uwezo Julieni. Mimi natokea Virginia Richmond, ni mshiriki wa CEPAC. Kwa leo nimejisikia kushiriki pamoja na wengine. Na nimesikia kwa dada yangu hapa anaitwa Riziki na shemeji yangu pale anaitwa Zamiri.
Basi twende 1 2 3 tena 1 2 3. Basi tushangilie Bwana Yesu.
Hivyo basi, wewe uliye na kitabu cha uwanja ufungue ile namba ya 174, nyimbo zetu za Kibembe. Hatutapiga ngoma, lakini tutakwenda tu kislow slow. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, wenye vitabu vya Kibembe wafungue namba 174. Ombe bosoka manga iteloge nibashe byose bya mnombesi ombe makala niyo wache Yesu nileke chobe suku wa bosoka ombe bosoka manga iteloge nibashe byose bya mnombese ombe makala niyo wache Yesu ileke chobe suku obosoka nando muzuku inachilakanwa tosozo
Kwa Mama Emerance kuombea sadaka. Takatifu, mtakatifu, heshima itakuinuka Bwana majeshi. Takabidhi sadaka kutoka mikononi mwako. Wabariki waliotoa na wale wakupata fursa ya kutolea siku ya leo. Wabariki ili siku nyingine wapate kutolea. Kwa jina la Masihi Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Semeni amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, hao hapa ni viongozi wa vijana ambao tuliteua,
Unakaa kupembe, mpite hapa tuwaone hapa. Mungu nakimbia kupita mbele.
hatukufanya uchaguzi bali tuliteua kulingana na matukio kidogo kidogo ambayo ilitokea. Huyu hapa ni mshauri anaitwa Samia Abdalla.
Watu hawasikii kula hawakusikii.
Huyu hapa ni mshauri wa vijana.
Unasemaka unakuwa na sauti sana mtaani.
Ya, huyu hapa ni mshauri wetu anaitwa Fabia Abdalla.
Bwana Yesu asifiwe. Ya, kama kiongozi alivyosema hapo, mimi ni mshauri.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda na mtu wa pili, naye ni mshauri wetu, atajitambulisha mwenyewe.
Abechamngibwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimeteuliwa na kiongozi wangu kama mshauri wa vijana. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Isaac Amuri. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda na mtu wa tatu, huyu hapa ni katibu wetu, atajitambulisha kwa majina mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Abengi Alinoti, nimeteuliwa kuwa katibu wa vijana wa kanisa hili.
Bwana Yesu asifiwe. Na huyu hapa mtu wa mwisho, nadhani kila mtu anamjua. Huyu ni Makishi Baolo. Huyu ndio hata atajitambulishe mwenyewe basi.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuja kujibanza hapa kwa sababu mimi ndo nawaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi kwa majina naitwa Shiba Ulu Saidi, ni Maki Joy Free Methodist Church.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini bila kuponda muda, nitaomba watumishi waje wawapashie baraka ili wafanye kazi na amani.
Baba, katika jina la Yesu tunaweka watumishi hawa mikononi mwako.
Wachelela lobe Yesu Kristo manzamano na bindu bityanga.
Baba, uwabariki, uwasimamie, uwaongoze, uwatie nguvu, aweze kufanya kazi yako pasipokuwa na msaada wako, pasipokuwa na nguvu zako.
Obe abalulu kwambaka mbele wa mwisho. Balomona ni bwabili byangini utume na botakulana kwe obe msao mbalaga nsengo uloe bakala makulumanga ubeposha na njala mungine robikambo banyatile bange bocha lonke lokwambaka bachanduwe Yesu Kristo.
Uwasimamie, uwaongoze, uwabariki. Mkono wako upendo wa amani na baraka uwatamie. Nina matumaini ya kwamba Kristo utatenda na kutimiza yale makusudi yako.
Netu maboko mulengana ke tuichile mulelo wenu lwa kulu luna bashi bashike yombe.
Asante Mfalme, kwa sababu tuombapo unasikia, nawe ni jibu tosha katika maombi na mahitaji yetu.
Mwankole tata.
Utawasaidia fanya kazi yako kwa moyo wa kujituma kwa utukufu wa jina la Yesu.
Ita byose bintu kakwate jini byose bitushike one lumpaka lwabe china byo.
Shetani asipate nafasi, bali mapenzi yako na yatendeke ndani yao kupitia jina lako takatifu, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Baibelo jina la Yesu Kristo mmoja wale. Tuomba
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Mikono kwa Yesu, mikono jamani. Tusimame hapa katikati hapa. Tusimame hapa katikati.
Najua tumechangamka na kila kitu kimechangamka. Basi tunaendelea na programu yetu ya
Mtakatifu, mtakatifu, Bwana wa majeshi, ulimwengu umejaa utukufu wako. Takatifu, takatifu, ulimwengu. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana wa majeshi, ulimwengu umejaa utukufu wako. Takatifu, takatifu, ulimwengu umejaa. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana wa majeshi, ulimwengu umejaa utukufu wako. Takatifu, takatifu, ndiye ulimwengu. Ndiyo mtakatifu, takatifu, ndiye ulimwengu umejaa. Ndiyo takatifu, takatifu, ndiye ulimwengu umejaa utukufu wako. Takatifu, takatifu, ulimwengu umejaa utukufu wako. Takatifu, takatifu, ulimwengu umejaa utukufu wako. Takatifu, takatifu,
Hamjambo. Habari zingine. Nahitaji kuona mke wa mchungaji Lubunga asimame aombe Mungu, lakini mida imepita zaidi. Somo langu ni kubwa sana, lakini zaidi ya hiyo nitafupisha, nitarukaruka. Namba ya 9, wokovu. Naiamini damu yako na msalaba wako Yesu pekee, napata yote kwako uliyoyaahidi, napata kwa imani, huwezi kuniacha mimi, kweli napata yote kwako uliyoyaahidi, napata kwa imani, huwezi kuniacha mimi, kweli napata yote kwako. Kwa damu nimetakasika na mto wa uzima wako waniletea nguvu tele, napata yote kwako uliyoyaahidi, napata kwa imani, huwezi kuniacha mimi, kweli napata yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikumaliza kufuatana na mida imekwisha yoyoma. Kwa hiyo hii somo watu wanaizoea, hata ufunge macho bila kuomba, bila kusoma utaisoma tu. Lakini pamoja na hiyo nitapambanua kidogo. Ni Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Watu wanaimba tu kama vile wimbo. Nani ataweza kusoma bila kusoma?
Bwana Yesu asifiwe. Yohana 3:16 inasema kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama vile maji tu, lakini inabeba mambo mengi. Nitazungumza neno au kichwa cha neno ni upendo. Katika upendo kuna sura 6, yaani herufi 6. Kuna herufi 6. Na katika hiyo herufi 6 nitapambanua yote 6. Maana ya upendo ni nini? Watu wanazoea upendo, upendo kama vile ndugu ameimba kama vile wimbo, lakini ni jambo kubwa sana. Na kila herufi inabeba mambo makuu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha nikwambie jina langu. Mimi naitwa Mchungaji Asende Waone. Wengi wananifahamia. Nafanya kazi sana huko kwetu Kongo. Ni maisha yalionekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa leo niko hapa Umarekani. Nimepata fursa ya kuleta neno hili upendo. Upendo ni nini? Tunasema upendo ina herufi 6. Ya kwanza ni U. Katika neno U tutakwenda kuiona katika Zaburi ya 133 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Tazama jinsi ilivyo vema ya kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, kuishi pamoja kwa umoja, kwa umoja. Hata kwanza tuende. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu kuishi pamoja kwa umoja. Kuna mambo mawili. Kuishi pamoja kwa umoja ni mambo mawili. Lakini utakwenda kuona upendo wetu kwa leo au ile tupo pamoja lakini hatupo, tuko umoja lakini hatupo pamoja. Hata nikwambie kidogo, tuna dhehebu nyingi hapa, sote tunaabudu Mungu huyu mmoja, lakini tupo umoja? Na Biblia inasema nini? Mungu kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanao wa pekee ili kila mtu amwaminie na asipotee bali awe na uzima wa milele. Ina maana uzima wa milele ulipotea, na kwa sababu ilipotea, ili kuokoa nafsi ambayo iliyopotea ni kwa ajili ya nini? Mungu aliona sura yake isipotee, kwa sababu mwanadamu anafanana na Mungu. Kama unasoma Mwanzo anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Lakini ile sura imekwishapotea. Sasa akamtuma mwana ili amwaminie yeye atapata ule uzima ambao uliopotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Umoja. Biblia inasema tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu waishi pamoja kwa umoja. Huu tu ndugu waishi pamoja kwa umoja. Je, tuko umoja humo ndani? Kama tunaweza kusema Babondo leo. Hii shirika la Babondo ilikuwa kubwa sana, lakini pamoja hatuko umoja hivi hatuwezi tufanye hata kitu kimoja. Kwa sababu nini? Hatuko pamoja. Lakini tukiwa umoja tutafanya kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ndani ya makanisa naona watu wamejitoa, lakini wengi wamekaa chini. Na tukipenda kufanya kitu kwa umoja, tutakifanya nini? Kitatendeka na kitaonekana, kwa sababu tupo pamoja kwa umoja. Na kama hatupo pamoja, hatutafanya kitu chochote na kiweza kuonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio maana ya u. Hiyo ndio maana ya u. Tunaenda herufi ya pili. Herufi ya pili ni P. Msomaji asimame, tusomee Warumi 13 mstari wa 10. Warumi sura 13 mstari wa 10.
Tunasoma Warumi 13 mstari wa 10 unasema hivi: Pendo alimfanyii jirani neno baya, basi Pendo ndilo utimilifu wa sheria. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akimpenda mtu fulani aweza kumfanyia mambo mabaya? Hakuna. Kumpenda ndugu aweza kumfanyia mambo mabaya? Hakuna. Kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, hawezi. Linganisha na Wakorinto wa kwanza sura 13 mstari wa 4 hadi 5.
Tunasoma Wakorinto wa kwanza 13 na mstari wa 4
Hadi 5.
hadi 5. Upendo uvumilia, ufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe kidogo kidogo. Paulo akasema, akawaambia Wakorinto, hao Wakorinto watajiri sana walikuwa wanawake, matajiri walikuwa wanawake, na kila mmoja wao alikuwa umoja, tena walikuwa wasomi sana. Mtu mmoja alikuwa na akisema lugha mbili au tatu. Sasa kuona hali yao ilikuwa haifai, walijiona sana, walijipandisha sana. Akasema, nijaposema kwa lugha za malaika na za wanadamu, kama mimi sina upendo ni kitu bure. Nitoe mwili wangu niungue moto, kama mimi sina upendo ni kitu bure. Hautakabari. Tendo kutakabari ni nini? Netuelema asika mmembe wale ndugu chake kutakabari. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akiwa na upendo, kila mtu anamjua, kila mtu anamjua nani yule fulani, huyo anapenda. Lakini utakuta watu wengine, hata wake zetu pia, kama wewe unapenda mume wako, lakini Biblia inasema utaacha baba na mama, mtakwenda na mtaitwa mwili umoja. Ina maana mtu akiwa na upendo, akimpenda mke wake, na ndio maana Biblia inasema mpende jirani yako kama vile nafsi yako. Mpende jirani yako kama vile. Sasa jirani ni nani? Jirani kwanza ni mke wako, ndio jirani, umpende, kisha upende mwingine. Ikiwa kama watu wameshapendana, hauwezi kufanya kitu kinyume na mwingine. Lakini kwa leo akaunti zetu, mme hatajua, mke hatajua, huyu lwake, huyu lwake. Je, huyo tuna upendo? Upendo ni tendo kubwa sana. Ndio maana akasema upendo haukosi kuwa na adabu.
Utaona mtu ambao ameonekana kuwa na upendo lakini anadharau mume wake, anadharau wengine, akivaa vizuri anadharau wengine. Hapana, upendo hauchoki, unaendelea, hausabu mabaya. Hiyo napenda niseme hii kufuatana na hali ambayo tunao kwa leo. Tunaimba upendo upendo, lakini upendo haumo ndani yetu. Mtu wa hii dhehebu na wa hii dhehebu hawapendani, lakini Biblia inasema akamtuma mwanao ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele. Na huku tunaimba upendo upendo upendo. Je, tuna upendo hivyo? Hakuna upendo. Kwa leo ujue kwamba upendo ni umoja. Jipende na upende mwingine, hivyo mambo itaenda. Twende Wagalatia 5:22. Twende mbio. 5 mstari wa 22.
Tunasoma katika jina la Yesu. Waraka wa Paulo kwa Wagalatia sura 5 mstari wa 22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Hakuna sheria. Tunda la Roho. Hakuna sheria juu ya upendo. Je, inafunga vitu vyote. Ikiwa tuko wa Kristo na tumekosa upendo, hivyo tuko pembeni kabisa na ile upendo ambao tunaimba hapa kila wakati. Hakuna sheria juu ya upendo, lakini tunatoa sheria. Tunatoa sheria. Hiyo ni herufi P. Ndio maana yake. Herufi ya tatu, niko haraka. Herufi ya tatu ni N. Ina maana yake kifo cha Yesu. Huenda utasema kifo cha Yesu namna gani juu ya upendo? Yesu alitolewa kwa ajili afe ili akuokoe wewe juu ya upendo. Alipenda ulimwengu na ndio maana alijitoa afe kwa ajili yako wewe. Alijitoa, alipenda kwanza. Siwezi nione watu ambao wananifanana wapotee, la, akajitoa yeye mwenyewe. Na ndio maana akalia Eloi Eloi lama sabakitani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu umeniacha. Hakuachwa yeye, alilia wanadamu wamekwisha potea, akajitoa kwa ajili yako na mimi. Soma Mathayo 27 mstari wa 46. Mwingine alinganishe Marko 14 Mstari wa 34 hadi 37. Twende haraka.
Tunasoma Mathayo 27 na mstari ni wangapi?
Nasema Mathayo 7 mstari wa 46.
Mathayo 27 na mstari wa 46.
Mwingine asome Marko 14 mstari wa 34 hadi 37.
46 inasema hivi: na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakthani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Amen.
Twende Marko.
Marko 14 mstari wa 34 hadi 37. Akawaambia, roho yangu i razi. Sorry. Akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akiomba ya kuwa ikiwezekana saa hiyo imwepuke. Akasema, Aba, Baba, yote yawezekana kwako, uniondolee kikombe hiki, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. 37. Akaja akawakuta wamelala usingizi, akamwambia Petro, je, Simoni, umelala? Hukuweza kukesha saa moja? Amen.
Amena. Huyu ni Yesu. Wakati alijitoa akaacha testama kwa watu, akawaambia msilale, kwa sababu saa imekuja, mkeshe. Ina maana alijitoa kwa ajili awaokoe watu. Akalia, Aba, Baba, nisaidie ili niokoe hawa ambao wamekwisha potea. Alijitoa kwa ajili ya upendo tu. Nani atajitoa kwa ajili ya upendo? Sisi Wabembe tumepoteza kitu kikubwa zaidi. Kwa wengine wanisamee, tulikuwa na upendo wa ajabu, lakini hivyo umepungua. Pale Burundi kulikuwa mabandi, walikuwa wakiua watu zaidi sana, lakini wakati Wabembe walipofika, bila kuuliza, ni kuingia moja kwa moja, ni nani huyu fulani anaingia. Kwa ajili tulikuwa tukipendana zaidi sana, hata kula kwetu sisi hatukuwa na ubaguzi. Hata tukilia nje watu wanakuja tu na wanaanza kula. Hili lilikuwa ni kuonesha upendo, tukijitoa kwa mali zetu zote kwa ajili ya kulisha maskini au wengine wanaopita. Lakini kwa leo huu upendo tunao umepotea, upendo huu umepotea. Na ndio maana Yesu akaja ili atuokoe. Alipenda ulimwengu. Ulimwengu ni nani? Ni wewe na mimi. Kibalo na bantu kisi bantu chashima kaya. Yaani hakitaitwa kibalo kama hakuna watu. Na ndio maana Yesu akaja. Ndio Yesu akaja.
Tafsiri nyingine hii E ni Emmanuel, yaani Mungu kati yetu. Mungu kati yetu. Anapenda ugeuke kwa leo, uwe na upendo kama vile alivyokupenda. Ndugu na ndugu wawe pamoja kwa umoja. Twende na herufi ya 4 inaitwa N. Tutakwenda kuiona sura ya kwanza ya Yohana mstari wa kwanza hadi 5. Inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno ndiyo Mungu. Ndio maana ya N. Inaonyesha Mungu alikuwa hapo mwanzo, hata sasa na leo, hata milele. Lakini tunaiba upendo. Kila herufi ina maana yake. Ni kama vile mtu akizaa mtoto anaitwa Asingi. Mwanamke anafahamia huyu mtoto alizaliwa namna gani. Mtu akiitwa Asingi anatangulia nini? Lakini sisi wote kila tunazaliwa tofauti. N. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno ndiye. Ndio maana ile N katika upendo. Yeye ni wa kwanza tena ni wa mwisho. Yupo. Atakayetegemewa ni yeye Mungu wa milele tu, hakuna mtu mwingine. Ndio maana ya ile N. Herufi ya tano, niko haraka lakini viko vingi. Herufi ya tano inaitwa D. Tunakwenda kuiona Yohana Injili 10 na mstari wa 17 mstari wa 21 hadi 23. Tuone sasa. Sikia. Aliye tayari asome.
Yohana Injili 17 mstari wa
21 hadi 23.
21 hadi 23. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mimi Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Malizia.
23 mwisho inasema, mimi ndani yao na nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda kuwa ndiwe ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe ndani ya Yesu. Leo uwe ndani ya Yesu. Uwe na upendo uliokamilika. Na ndio maana Yesu wakati alikuja kutafuta kilichopotea akawaachia testament.
Akamwambia Baba, mimi ndani yako na wewe ndani yangu. Yaani ushakubali Yesu kuwa Mwokozi, umo ndani ya Yesu Kristo. Ndio maana ya T, kuwa ndani ya Kristo. Ina maana tumfanane na Yesu Kristo tabia zake zote. Na tukimfanana na Yesu, chochote tuombao kwa Baba atafanya nini? Atakifanya. Kwa sababu tumo ndani yake. Ndio maana ya T. Nakwambia ile herufi tuifunue. Kwa nini upendo? Kila herufi ina maana yake, kuwa ndani ya Yesu. Kwa kumaliza, herufi ya sita katika upendo, tutakwenda kusoma Mathayo 7:7 hadi 11. Hapa tunaimba kama vile wimbo.
Tunaweza kusoma?
Ombeni nanyi, twende soma tu.
Tunasoma Mathayo 7:7 hadi 11. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe? Au akimwomba samaki atampa nyoka? 11 na mwisho. Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa, mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ombeni, ndio maana ile upendo unatia o kule nyuma, ndio inasema inakuruhusu wewe uombe kwa Baba. Chochote omba kwa Baba utapata. Ndio maana ya upendo, ile o. Omba sasa, abishaye atafunguliwa, na ombaye atafanya nini? Atapewa. Na ikiwa kama sisi tunaomba atupewe, tunaomba vibaya. Kwanza atupo kimoja, atumo ndani ya Yesu. Je, tutavipataje? Maombi yetu itapata nafasi? Na hatupo kimoja, tupo pamoja, lakini hatumo umoja. Ombeni nanyi mtanini? Mtapata. Na chochote ambacho utakayotafuta utakipata, kwa sababu humo ndani ya Yesu. Chochote muombacho kwake utakipata, utakipata. Lakini nakwambia hivi, sipendi utoke bure. Mshiriki wa kanisa hili, uende na neno hili katika Mathayo sura 22 mstari wa 40, 33 hadi 40. Hili neno uende nalo. Inasema mpende jirani yako kama vile nafsi yako. Mpende jirani yako kama vile nafsi yako.
Lakini wajirani hao tunapendana? Hatupendani. Lakini Mungu anatupenda, na ndio maana akamtuma mwanawe pekee. Lakini je, sisi tunapendana? Kinachotuzuia tusipendane ni nini? Ni kutokuwa umoja. Na tukiwa umoja, vitu vyote tutavifanya na vitatendeka. Na ndio maana hatufanyi kitu, miradi yetu inakufa. Hatufanyi kitu kwa sababu hatupo umoja. Tukiwa umoja, tutajenga vitu vya ajabu. Lakini utaona hata kwetu hivi tukipenda kufanya kitu fulani, na kama tupo umoja, umoja kitatendeka kwa sababu tupo umoja. Penda jirani yako kama vile nafsi yako. Lakini jirani na jirani hawapendani, na huku unaitwa wewe ni Mkristo. Je, akija utaenda? Leo nakwambia upende jirani yako kama vile nafsi yako. Upende kama vile Mungu alivyotupenda sisi. Utoe vitu kwa ajili ya upendo. Ujiue kwa ajili ya mtu fulani. Ujitoe kwa ajili ya mtu fulani kwa upendo. Mtu akishapenda kitu, jameni, wanda vile tunashindwa na washarati, wanapendana sana. Tunashindwa na sisi wa Kristo, tunashindwa na washarati. Wana upendo wa hali ya juu. Wanatoa vitu kwa ajili ya upendo ya hivi hivi tu. Lakini upendo huu ambao tunaozungumza ni upendo wa kukupenda wewe, upende mwingine kama vile nafsi yako. Haya ndio maneno ambayo nitaka niwakumbushe katika neno. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee ili kila mtu amwaminie. Tukimwamini Yesu Kristo alijitoa kwa ajili yetu, jameni, mbingu ni yetu. Lengo ya sisi kuhubiri au kufanya makanisa, lengo letu ni kupata ule uzima wa milele, na utaupata kama wewe hauna upendo. Ukimpenda mtu aweza kumfanyia mabaya, lakini hapa mtu akivaa vizuri unaanza kumteta, ila enge lolote alikufanyia nini? Kutokupata upendo. Na unasikia kitu fulani kwa mtu fulani au jue wewe kwa kusikia na wewe unafanya unatilia mishirani simpendako. Kwa nini ulisikia nini? Kwa kukosa upendo tu. Ulisikia nini kwake? Sambe chancham. Jamani, tuwe na upendo uliokamilika. Wengine anaitwa Mkristo ana upendo, anapita mwenzio hivi tu. Bora anachukua simu, ametoa kula, anaanza ampite tu. Alikufanyia nini? Alikufanyia nini? Onesha upendo. Upendo unatoka kwa Mungu. Sina mengi na Mungu awabariki. Amen.